Endelea kule nje, Mheshimiwa Mwenyekiti, hayana afya, hayana afya kwa vijana, hayana afya kwa taifa, hayana afya kwa kesho yetu iliyo salama. Tunahitaji mabadiliko ya sheria na tunahitaji hatua za haraka zichukuliwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala zima la maadili, wamezungumza wabunge wenzangu hapa waliotangulia. Kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye jamii yetu kinatushtua na kimsingi kinatishia hata kesho ya nchi yetu, na kimsingi ni bara zima kwa ujumla. Mapenzi ya jinsia moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, wote tunajua kwamba kujihusisha na mambo haya, moja ya effect yake kubwa zaidi ni kukosekana kwa uendelevu wa vizazi. Hakuna kizazi kinachoweza kuendelea kwa mapenzi kati ya mwanaume na mwanaume au mwanamke na mwanamke. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitawarudisha nyuma kwenye historia. Karne ya 19, moja ya vitu vilivyoisaidia Europe kudevelop kwa kasi ilikuwa ni kitu kinaitwa demographic revolution. Ongezeko kubwa la idadi ya watu. Lakini ripoti za IMF na World Bank zinatuonesha nchi ya China imefika hapo ilipofika kwa sababu kuu ikiwa ni wingi wa watu walionao. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo hii mambo haya yanaletwa si kwamba wenzetu hawaoni juhudi za ukombozi ambao bara la Afrika linajitahidi kufanya ili kufika mbele na kujiondoa katika lindi la umaskini tulionao. Ni wazi. Lakini pia ripoti ya World Bank inaonyesha Africa is the youngest continent. Manake ni nini? Afrika ndio bara pekee lenye nguvu kazi kubwa zaidi kuliko mabara mengine yote duniani. Afrika ndio ina vijana wadogo zaidi kuliko mabara mengine huko duniani. Manake miaka 10, 20, 30 ijayo Afrika ya leo haitakuwa hapa ilipo. Tuna vijana wenye nguvu na wenye uweredi wa kufanya kazi. Uchumi wetu utakuwa umeimarika, umeimarika, umeimarika zaidi. Na kimsingi hicho ni tishio, Mheshimiwa Mwenyekiti. Wengi wamechangia kwa maana ya kwamba hii ni tishio tu kwa maadili yetu, lakini mimi naenda mbele nasema hili ni tishio dhidi ya ukombozi wa kiuchumi ambao Afrika na Tanzania najaribu kufanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ukweli usiopingika kwamba sisi wa Tanzania zaidi ya 80% tunategemea kufanya kazi za nguvu ili kujipatia kipato. Lakini tafiti zinaonyesha kwamba kibiolojia watu wanaojihusisha na mambo haya hasa wanaume wanapungukiwa na nguvu za kufanya kazi kwa zaidi ya 30%. Sasa tusipoziba ufa, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutajenga ukuta. Miaka 20 je, utapata wapi vijana wa kufanya kazi za nguvu za nchi hii kuijenga nchi hii? Tunahitaji hatua za haraka zichukuliwe. Lakini mimi nashangaa kwa sababu Mheshimiwa Rais amezungumza, Mheshimiwa Makamu wa Rais amezungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza, wabunge mbalimbali wamezungumza, viongozi wetu wa dini wamezungumza, Watanzania kila sehemu wanazungumza. Kwa nini hatua hazichukuliwi? Sheria iko wazi, hiki kitu ni criminal offense. Mheshimiwa Saashisha alisoma hapa sheria ndani ya bunge hili kwamba ni miaka 30 ukionekana umefanya mambo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio kesi ya nani atamfunga paka kengele. Kwa nini? Kwa sababu watu hao wanajinasibu na wako wazi hata kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini hatuoni hatua zikichukuliwa? Tunahitaji kuona hatua za haraka zinachukuliwa kunusuru vizazi vyetu, kunusuru nchi yetu, lakini kunusuru uchumi wa nchi hii.